Oh yes, shalom, shalom. Ninatumaini kwamba uko mzima kabisa popote ulipo. Baba anakutunza. Nikukaribishe tena darasani. Karibu tena, karibu tena. Andaa peni yako, notebook, vifaa vya kujifunzia, KJV kama unayo, Biblia yako ya Kiswahili SUV. Twende pamoja darasani. Ni shule tunajifunza. Uvumilivu wako unahitajika, ni muhimu pia. Tunaomba na kupokea usahihi katika kufundisha. Hakuna nafasi ya makosa katika atmosfia hii, katika jina la Yesu. Tunaomba na kupokea pia namna njema ya upokeaji. Hakuna nafasi ya makosa pia katika kupokea. Tunasikiliza sawa sawa na tunaelewa kile ambacho kinafundishwa. Asante Baba kwa ajili ya Roho yako wa neema, yuko tayari, yuko karibu na sisi, yuko nasi kutufundisha. Ni Kristo anafunuliwa, ni Kristo anatukuzwa. Amen. So siku mbili zilizopita tumekuwa tunajifunza namna ama tabia njema, manners za kusoma maandiko, anaginosko. Tukasema kwamba anaginosko ni ile namna ama hali ya kusoma kwa kuzingatia taarifa ama kweli zinazopatikana katika kile unachokisoma. Paying attention to details, paying attention to the facts in what you read. So anaginosko ni kusoma kwa usahihi, kusoma kwa kina, kuweka umakini, sio kukimbia kimbia na sio kuwa na haraka haraka kuhitimisha nini maandiko yanasema ama kuleta vitu vyako vingine kutoka katika ufahamu wako. So tumekuja kuona wakati tunamalizia hilo somo la anaginosko, na ni vizuri kabla ya kuendelea na hiki tunachojifunza leo, pata audios hizo voice notes, jifunze hayo kwanza, then tutakwenda sawa sana katika hiki tunachojifunza leo. Tulikuja kumalizia mwishoni tukaona kwamba mtindo wa kufundisha wa Yesu, namna Yesu alivyokuwa anafundisha ni tofauti kabisa na namna Mafarisayo alikuwa anafundisha. Mafarisayo, Masadukayo pamoja na waandishi wote walikuwa wanafundisha wana wa Israeli ama Wayahudi kutoka katika maandiko matakatifu. Yesu pia alikuwa anafundisha kutoka katika maandiko matakatifu. Kwa tatizo si kwamba walikuwa wasomi, na tatizo si kwamba walikuwa wanafundisha kutoka katika vitabu vingine, hapana. Chanzo cha kufundisha ni kile kile. Tatizo ama tofauti ilikuwa ni mtindo wa maelezo, the mode of explanation, namna ya ufundishaji, didache, the art of explaining things. Kwa namna ya kufundisha kwa Mafarisayo na mlengo wao katika maandiko ulikuwa tofauti na namna ya kufundisha ya Kristo na mlengo wake katika kuyatafsiri maandiko. Kwa wote wanafundisha kutoka katika maandiko matakatifu, lakini Yesu alikuwa na namna yake. Sasa tukasema kwamba na tukahitimisha kwamba kutoka katika maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika vitabu vya Injili ambavyo tumejifunza sana katika siku zilizopita, na kutoka kwa mitume wake na manabii wake watakatifu katika nyaraka walizoandika, kuna ushahidi kwamba maandiko yanapaswa kusoma na kueleweka na kufundishwa pia kupitia mtindo systematic, mtindo ambao ni wenye mpangilio wa kuelezea, yani systematic mode of explanation. Kuna systematic mode of explanation, kuna mtindo wa kuelezea ambao ni systematic, yani una mpangilio, sio tu random. Yani huwezi ukawa unaelezea maandiko random, unachukua tu, mbona huko anasema hivi, mbona pale anasema hivi. No. Tulisema kwamba maandiko hayajikanganyi, na kama kuna mkanganyiko wowote katika maandiko unaouona, huo mkanganyiko upo kwenye mind yako wewe unayeyaona au unayesoma maandiko. Kwa hiyo kuna systematic way au systematic mode, mtindo wa kuelezea ambao ni uko kwenye mfumo, yani ni uko kwenye mpangilio. Kwa hiyo si tu ovyo ovyo, kwa maandiko yana namna ya kuyasoma na kuyaelewa ama hata kuyafundisha. Na ndivyo ambavyo Kristo alivyofanya na ndivyo ambavyo sisi tunapaswa kufanya. Vinginevyo tutachanganya watu, tutavuruga akili zetu, tutaona kama Mungu haeleweki, tutaona anabadilika rangi, tutamuona leo mbaya, kesho mwema, tutakuwa tumeelewa vizuri, tutafikiria hataki ajulikane. Tutakuwa na idea mbalimbali na assumption na vitu vingi vya kuzania kuhusu Mungu ambavyo sivyo ilivyo katika maandiko. Kwa hiyo tunaanza na somo leo linasema kuanzia Musa.
Tembea na mimi kwenye kitabu cha Luka sura ya 24, sura ya 24 kitabu cha Luka mstari ule wa 25. Background ya story hii ni kwamba kulikuwa na wanafunzi waliokuwa wanatoka Emmaus baada ya Yesu kuwa amefufuka. Kulikuwa na wanafunzi wanatoka Emmaus, hawakuwa wanajua kwa wakati huo kwamba Yesu amefufuka. Walikuwa wakizungumza njiani, hao wanafunzi walikuwa wanazungumza njiani. Labda kwa utamu wa neno tuanzie mstari ule wa 20 na ngapi, tunaja kukimbia mstari wa 20, mstari wa 13. Asema, natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emmaus. Kwa walikuwa wanaenda Emmaus, sio wanatoka Emmaus, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Hao wanafunzi hawa wawili nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia, yani habari za Kristo Yesu alivyosulubiwa na nini na nini. Kwa ukisoma kitabu cha Luka hapo utapata background ya hiyo story. Umeona eh? Anasema kwamba nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika mazungumzo na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, kwa wakawa watatu. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako ni mgeni Yerusalemu, hata hauyajui yaliyotukia humo siku hizi? Wanamuuliza mwenyewe. Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii. Unaona maneno, aliyekuwa mtu nabii, yani wanaona ni nabii tu mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuwa makuhani na wakubwa. Kwa wakampa stori hiyo ya mambo yalivyokwenda. Sasa mstari ule wa 24 anasema, mstari wa 25 anawajibu sasa baada ya wao kutoa stori hizo, utasoma mwenyewe. Akawaambia, enyi msiofahamu, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Naomba hapa tuende taratibu, yani these are basics. Hii ndio misingi ya ujenzi wa doctrine, wa fundisho. Kwa naomba unisikilize kwa makini kabisa. Angalia maneno na majibu ya Yesu. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. 25. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa anawaambia wana mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Kwa kuna mambo ambayo manabii walioyasema ambao anahoji, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? 27. Akaanza kutoka Musa, mark those words. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Sijui kama umepata utulivu hapo. Sasa then he said unto them, all fools. KJV inasema, all fools and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Eh? Hapo 27 anasema, and beginning at Moses, beginning at Moses. Kwa somo letu leo ni beginning at Moses. Kuanzia Musa. Anasema beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. Akaanzia Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye. Sasa hili neno fools ama msio na ufahamu, kimsingi Kiswahili kinasema vizuri. Fools katika Kiingereza wewe ukisoma leo unaweza kufikiri kwamba Yesu aliwatukana. Neno hili fools halina maana ya kwamba mpumbavu. Ndio maana Waswahili wa SUV wametafsiri vizuri, enyi msio na ufahamu, kwa sababu linatokana na neno la Kigiriki anoetos, A N O E T O S, ambalo linatokana na maneno linatokana na yani inakuwa anoetos ni a na nous. Kwa ukiunganisha unapata neno anoetos. Sasa a ni kwenye Kigiriki ni negative, inakuwa inakanusha. Inapokuwa neno lote la Kigiriki lina a mwanzoni, maana yake linakanusha kile za kitenzi, inakanusha hicho kilichozungumzwa hapo mbele. Kwa hiyo neno nous of course nous inazungumza kwa habari ya Kufikiri ama kureason kitu fulani. Of course ni inakuwa ina imply to think through or to reason something. Kwa hiyo matumizi ya neno anoetos yalikuwa ni na Yesu yalikuwa ni yenye kuelezea hali walio yao wao, ambayo ilikuwa ni katika msingi wa jinsi wanavyofikiri, was based on their reasoning. Kwa na Paul unaona analitumia pia katika kwa Wagalatia. Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa kwanza inahusisha swala la ufahamu, the way you think, the way you reason, namna unafikiri na namna unavyowaza. Kwa anaposema all fools haimaanishi na watukana kuambia enyi wapumbavu. Angalia Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza, Paulo naye anasema enyi Wagalatia msio na akili. Kwa hiyo inahusisha reasoning, inahusisha faculty ya kureason, ile sehemu ya kufikiri, sehemu ya ufahamu. Kwa hiyo nous. Kwa anaposema anoitos maana yake anakanusha, maana yake mtu ambaye usio na ufahamu. Maana nous ni ufahamu. Kwa anoitos inazungumza kwa habari ya ni negation, maana yake ni kinyume cha kuwa na ufahamu. Mtu usiyefikiri vizuri, hauko sawa sawa katika vile unavyofikiri. Kwa hasemi wapumbavu. Kwa ndio maana pia 3:1 enyi Wagalatia msio na akili limetumika, wametafsiri msio na akili ndio hilo neno anoitos ambalo Yesu pia amelitumia pale. So linazungumza habari ya mfumo wa kufikiri, a thought pattern, ufahamu wa mtu ama mtindo wake wa akili ndio unakuwa umekaa. Sasa hili neno anaosema pia hapa ukisoma katika Luka ni vizuri unaweza kusema kwa nini tunachambua chambua maneno? Ni kwa sababu tunataka kuanagnosko. Tunataka kufanya nini? Anagnosko. Mambo ya kukimbia kimbia ndio yameleta machangamoto na makorokoro mengi katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo tulie hivyo hivyo, twende tutaratibu, ndio njia. Yani CSF way, ni njia salama zaidi. Luka sura ya 24 pale, na changamoto kidogo ya kuwahi huku na kule. 24 mstari ule wa 25 akaambia, enyi msio na ufahamu wenye mioyo mizito. Ilo neno slow of heart, neno mzito ni neno bradus, B-R-A-D-U-S, ambalo linakuwa lina maana ya kuwa unakuwa unakuwa kama hauko sharp, hauko slow, dull, hauko sharp. Alafu lile neno moyo ndio lile neno cardia ambalo tulizungumza siku ile. Ni inner core of a man, ni sehemu ya ndani kabisa ya mtu, mawazo yake, fikra zake na emotions, ambako sema kuna emotion, kuna reason, kuna those, ni sehemu ya ndani kabisa ya mtu. Neno cardia, heart ni moyo, unaona cardia. Kwa hiyo hii inathibitisha kabisa kwamba ufahamu wako au ufahamu wa hawa watu ulikuwa unaongelewa hapa. Kwa issue ilikuwa kwenye jinsi wanavyofikiri, jinsi ufahamu wao, na ndio tatizo tunalo leo, vile tunavyofikiri, ufahamu wetu kuhusiana na masuala ya Mungu. Na ukienda mbele pale katika huo huo mstari kuna neno la msingi sana la kulizingatia. Neno la msingi sana la kulizingatia ambalo pia limekuwa ni tatizo wakati wa kufasiri maandiko. Angalia pale kwenye mstari wa 25 anasema hivi. Mstari wa 25 anasema hivi, akawaambia, enyi msio na ufahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema nabii. Sasa ile neno yote, all katika Kiingereza cha KJV. Ili neno all ni neno la msingi sana, ujifunze ndugu yangu. La msingi sana, jifunze ndugu yangu. Neno all ni neno la Kigiriki pas ambalo linaweza kutafsiriwa kama haya yote, all these. Kwa hiyo ili neno all ama yote linapaswa litumike ama lieleweke na kusomwa katika muktadha ambamo limetumika na mwandishi. Narudia, lieleweke na kusomwa au nilisomwe na katika muktadha wa yale aliyoandika mwandishi. Lisipewe boundless meaning, yani maana isiyo na mipaka kwamba yote yote, ama tafsiri ya mambo yote. Kwa hiyo inatakiwa uone kwamba ni katika muktadha alichokuwa anazungumzia. Anaposema yote, sio yote. Yote maana haya yote, all these, kwa katika hayo alikuwa anazungumza hapo. Same same ndio kama pale Paulo anasema kwamba nayaweza mambo yote katika njia ya nguvu, sio yote mambo yote duniani, ni katika yale alikuwa ameyazungumza pale. Kwa pas, P-A-S lina maana ya all these, sio all, everything, all things are all these, yale ambayo yapo katika muktadha wa kile ambacho nakizungumza. Umeona eh? So Mstari wa 26 anasema sasa, twende mbele kidogo hapo. Mstari wa 26 anasema hivi: Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Unaweza ukaona hapa Yesu aliposema yale yote ambayo manabii walioyanena, alikuwa anazungumzia ya yote ambayo manabii walisema kuhusiana na mateso yake na utukufu utakaofuata. Kwa context na kuokoa hapa, aliposema mstari ule wa kwamba 20 na je, anasema aliposema kwamba kuamini yote waliyosema manabii, yote yapi? Ni katika mstari wa 26 yanayohusu kwamba Kristo inampasa kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Umeona? Umeona? Kwa hiyo anasema kwamba anaposema kwamba yote ambayo manabii waliyasema, ni maana yake ni kuhusiana na mateso yake na kuingia katika utukufu wake. Kwa hiyo inaweza kueleweka vizuri sana kwa kitendo ambacho alikifanya katika mstari wa 27. Mstari wa 27 anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu mwenyewe. Sasa unaweza kaona all things concerning himself. The things concerning himself, of course ametumia neno the things, akawaeleza in all the scriptures, kama maandiko yote, the things concerning himself, mambo yote yaliyomuhusu yeye. Umeona? Kwa katika maana yake ni nini? Ile neno concerning, kuhusu, yaliyomuhusu, neno pele ambalo linamaanisha linakuwa ni kwa ajili ya mada maalum, for a particular subject. Kwa maana yake katika matamshi ya manabii kilichokuwa kinatoka kwa Mungu, ambao wao manabii walikisema ni kuhusiana na mwana wake, yani mateso ya Kristo na yeye kuingia katika utukufu. Kwa katika maneno ama matamshi ya manabii katika Agano la Kale ambacho kinapatikana ni kutoka kwa Mungu ni mambo yote yanayomuhusu mwana wake, yaani mateso ya Kristo na kuingia kwake katika utukufu. Sasa ukienda mbele anasema akawaelezea. Nafikiri hilo ni neno la msingi pia. Akawaelezea katika maandiko yote, akawaeleza katika maandiko yote. Sasa anasema akawaeleza katika maandiko yote. Ili neno akawaeleza ni neno la Kigiriki diameneo ambalo linakuwa linamaanisha kama linakuwa na maana ya kutafsiri. Ina imply to interpret, to explain across, to translate. Unatoa maana. Kimsingi lilitumika kihistoria, li neno linakuwa linatumika katika kutafsiri alama na ishara. Ni kinyume cha kuwa na mtazamo wako tu. Ni kitu ambacho kinahusisha una tafsiri alama na ishara. Ndio neno pia hermeneutics inapatikana. Hermeneutics maana yake limetoka kutoka diameneo, ni hiyo hermeneo inatokana na hermeneutics, ile nini tunasema nini, kanuni za tafsiri. Kanuni za tafsiri. Kwa ili neno linazungumzia habari ya ujuzi yani ujuzi ama wa msemaji ambaye yuko trained, ambaye amefundishwa, yeye ambaye anajua namna ya kutumia maneno, who knows how to use words. Kwa Luka unaona analitumia neno hili kuelezea kile ambacho Yesu alikifanya. Ndio maana tunasema kwamba Yesu mwenyewe ndiye mtu ndio wa kwanza kufanya exegesis, uchambuzi yakinifu wa maandiko, kuinterpret, kutafsiri maandiko matakatifu. Kwa hilo neno akawaelezea, sio kwamba kama unapiga story, ni kwamba ni kama kuleta, kuelezea, kudecode, kufungua kodi za maandiko ya Agano la Kale. Maandiko maana akafungua, akaelezea, akatafsiri ishara, alama, akatafsiri, akaelezea maandiko, maana akafasiri maandiko ya Agano la Kale kuyaweka wazi kwao. Kumbuke tusema Agano la Kale ni siri. Agano la Kale lina lugha ambazo ni kama coded language. Kuna mafumbo, kuna siri huko, kuna vivuli na nini na nini. Kwa akawaelezea, ndio kwenye King James sema expounded. Wanatumia neno he expounded. Umeona? Kwa hiyo tukiendelea mbele hapa, ili neno amesema mambo yote, the things, pia katika mstari ule wa 27 anasema Akaanza kutoka Musa na nabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe, mambo yaliyomhusu, katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Unaweza ukaona kwamba si kila kitu ambacho manabii walikisema ambacho kilikuwa kimekuwa documented ama kimeandikwa katika Agano la Kale kwamba akaeleza maandiko yote. Hivyo vitu ambavyo alivieleza kutoka katika maandiko ya Agano la Kale linazungumzia kwa vitu ambavyo ni maalum ambavyo manabii walisema kuhusiana na mateso na yeye kuingia katika utukufu wake. Na haya ndio maneno ambayo walipaswa wao kuamini, yani ndio maneno ya imani kwamba katika manabii, sio kwamba Yesu alianza kueleza stori zote. Kimsingi Luka 24 hapo mpaka bena ngapi ni summary ya mambo ya siku 40 ambazo Yesu alikaa na wanafunzi wake. Baada ya hii story ya hawa Emmaus, utaona mbele aliendelea kusema kwenye mstari wa 45, tutaona pale. Ndio namna alikuwa anafanya, yani modi yake ya mtindo wake wa kuelezea maandiko. Wakati wote alianza kutoka Musa na manabii wote pamoja na Zaburi, tutaangalia na kujifunza, akiwafundisha na kuwaelezea mambo yote yaliyomhusu yeye. Kwa si kwamba alikuwa anasoma hadithi zote, hapana. Ni kuhusiana na vitu ambavyo manabii waliandika kuhusu mateso yake na yeye kuingia katika utukufu. Kumbuka aliwaambia, enyi msio na ufahamu, wazito wa mioyo, kwa nini hamkuamini mambo yote? Huku akiwakemea kwa sababu walikuwa wanazungumza kwa habari ya huyo Kristo Mnazareti aliyekufa. Ukumbuke matukio alikuwa anazungumza na jadili na hawa jamaa njiani ni habari za Kristo kufa. Sasa anawaonyesha kwamba ninyi mmekuwa msio na ufahamu, msio na ufahamu kuamini mambo yote, na wazito wa moyo, yani wagumu wa moyo. Hii neno uzito wa moyo linahusisha kutokuamini, dull of heart, slow of heart ni neno ambalo linatumika pia kwa kitabu cha Ibrania. Linahusisha kutokuamini mambo. Anasema hamkuamini yote. Maana hawa wanafunzi wangekuwa wamesoma, wameanagnosko vizuri maandiko ya manabii na wakawa wameamini katika habari zile kwamba Kristo atakufa na kufufuka, kimsingi wasingefadhaika, kimsingi wasingekuwa na mashaka, wangeelewa kwamba haya ndio mambo ambayo yalitabiriwa na manabii kwamba Kristo atateswa na kisha ataingia katika utukufu, yani atafufuka na kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo akawa anawaelezea kwamba haya matukio ya kufa kwangu, kuzikwa kwangu na kufufuka kwangu ndio subject matter, ndio mada ama ndio kiini cha unabii wa Agano la Kale. Kwa anaanza kuwaeleza kutoka Musa mambo yote yaliyomhusu yeye, yapi yanayohusiana na kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Sijui kama wanipata vizuri. Kwa alikuwa anazungumza nao mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Umeona eh? Mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba mtu, namna vile mtu anavyoweza kureason, kufikiri katika kwenye maandiko ni muhimu sana. Kwa sababu ukireason tofauti, ukifikiri ukiwa unafikiri isivyo sahihi ama ukaelewa isivyo sahihi maandiko, itatoa mlango wa imani zilizopotofu na pia matumikio ama practices ambazo ziko tofauti. Umeona? Na pia ukipata kuwa na mtazamo sahihi kwenye maandiko na ufahamu sahihi wa maandiko, maanake pia utapata kuwa na imani sahihi ama beliefs ambazo ni sahihi, na pia utapata kuwa na matumikio ama practices ambazo ni sahihi. Kama wewe utaendelea kujifunza kwamba wrong interpretation, tafsiri mbaya ya maandiko yenyewe tu yenyewe ni unbelief. Ni kitu cha ajabu sana kugundua. Sasa tuone kitu cha msingi sana hapa ambacho kinazungumzwa na Yesu. Anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye. Hii neno beginning ama kuanza, sasa beginning at Moses, neno akomai linakuwa linamaanisha precedence ama to commence from, yani sehemu ambapo unaanzia, mahali ambapo ndio pa kuanzia. Akomai, mahali pa kuanzia, si kwamba alijisikia tu siku hiyo kwamba alipotaka kuongelea basi akaanzia Musa, afu wakati mwingine akaanzia no, manake linazungumzia precedence, where you commence, yani mahali ambapo ndio kama nini ile kama watu wanapotaka kuanza mbio za riadha, kuna ule mstari wanapanga pa kuanzia pale mbio, where you commence from, precedence. Kwa hiyo angalia anachokisema.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Hakuanza na manabii, alianza kutoka Musa. Umeona? And beginning at Moses and all the prophets. Kwa hiyo maana yake ni nini? Yesu alianza maelezo yake kutoka katika maandiko ya Musa kwenye maandiko matakatifu. Yaani kwamba Yesu alifundisha kwanza kutoka katika maandiko ya Musa. Na baada ya hapo sasa akaenda katika maandiko ya manabii wengine. Kimsingi Musa katika context hapa anaposema akaanzia Musa, inaongelea vitabu vitano vya Musa katika maandiko matakatifu, yani Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Na Luka anaonyesha jambo hilo hilo wakati Yesu alifundisha tena katika Luka 24:44. Labda nikusomee Luka 24:44. Luka 24:44 inasema hivi. Luka 24:44 inasema hivi. Kisha akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima, hebu mark these words, yani tuanagnosko hapa anasema haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Maana kabla hajaenda msalabani, hayo ndio maneno alikuwa anawaambia. Maana kuna namna alikuwa anawaambia kabla hajakwenda msalabani, maneno ambayo wao hawakuamini. Anasema ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Unaona hiyo kitu? Unaona kitu? Kwamba that all things must be fulfilled, which were written in the law of Moses and in the prophets and in the Psalms concerning me. Ili neno Torati ya Musa katika muktadha wa sura ya 24 linazungumzia kile ambacho Luka alikitaja mwanzo, beginning at Moses, akaanzia Musa. Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anazungumzia vitabu vitano vya Musa katika maandiko matakatifu ambavyo viliandikwa na Musa, ambavyo ni Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Kwa wakati wote alianzia vitabu vya Musa kueleza mambo yote yaliyomhusu yeye. Angalia, chunguza kwa makini mstari wa 44 kwamba haya ndio maneno niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi, nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi, na katika Zaburi. Kwa maana yake hii statement inayosema kwamba haya ndio maneno niliyosema nanyi nilipokuwa nikali pamoja naye, maana yake inaonyesha kwamba hivi ndivyo ambavyo Yesu alifundisha katika vitabu vya Injili kabla ya ufufuo. Aliwafundisha kutoka Musa, akianzia kutoka Musa, beginning from Moses. Kwa alikuwa anawafundisha kutoka kwenye maelezo ya Musa kwenye maandiko yake. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba systematic mode, yani njia systematic, mtindo systematic wa maelezo ya Yesu kwenye maandiko matakatifu ni kuanzia kufundisha kutoka katika maelezo ya Musa. This is to say, Jesus' systematic mode of explanation from the Holy Scriptures is to begin teaching from Moses' explanation. Mstari huo unakuonyesha kwamba ndivyo alivyowafundisha katika vitabu vya Injili. Hakuwa anaanzia pengine isipokuwa kutoka katika maelezo ya Musa kwenye maandiko. Huo ndio mtindo, hiyo ndio mode ya maelezo kutoka katika maandiko. Yaani unapotaka kufundisha vizuri maandiko matakatifu, mtindo sahihi ni kuanzia kutoka katika Musa, maandiko ya Musa, maelezo ya Musa. Kwa hiyo fakti ya msingi kuelewa hapa kutoka katika hiki ambacho Luka anakizungumza hapa katika mtindo wa Yesu wa kufundisha, yani didache, mtindo, the mode of teaching or the mode of explaining things, ni kuanzia Musa na manabii wote. Kwa maana yake ni kusema njia ambayo ni systematic ya kuelezea ahadi ya Mungu ambayo ilitimizwa katika ufufuo wa Yesu kutoka katika maandiko matakatifu ni kuanzia kutoka maandiko ya Musa na kwenda katika maandiko ya manabii. Yani hii inatosha kusema kwamba katika background ya kila ambacho Yesu alifundisha katika vitabu vya Injili ni maandiko ya Musa na pia kutoka kwa manabii wote wa Mungu katika maandiko matakatifu. Kwa maana yake Yesu hakutoa vitu hewani. Yesu hakubuni. Yesu alipokuwa anasema kuhusu habari za uzima, ufalme wa Mungu na mambo mengine yote, hakutoa hewani. Yesu pamoja na kwamba alikuwa ana fullness of the Spirit, never spoke from the air. Hakusema mimi ni mwana wa Mungu ninasema tu. Yesu alifundisha kutoka katika maandiko matakatifu, yaani vitabu vya Musa, Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, then na manabii wote.
Umeona? Ndio sababu akasema kwamba kama mngelimwamini Musa, mngeliamini mimi, kwa sababu yeye aliandika kwa ajili ya, aliandika kwa habari zangu. Umeona eh? Kwa anaposema aliandika kwa habari zangu, maana yake ina imply kwamba Musa, sababu ya Musa kuandika vitabu vitano, yani Genesis, ile Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati, ilikuwa ni kuwafundisha Wayahudi, taifa la Israel, kuhusu ahadi ya Mungu, yani uzima wa milele ambao ulitimizwa katika ufufuo wa Kristo Yesu. Naomba ushike hii sentence kwamba Yesu anaposema kwamba aliandika kuhusu mimi au aliandika habari zangu, iko wazi, inamaanisha kwamba sababu, Moses reason for writing, sababu ya Musa kuandika vitabu vitano, yani Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati, ni kuwafundisha Wayahudi, yani taifa la Israel, kuhusu ahadi ya Mungu, yani uzima wa milele ambao ulitimizwa, hiyo ahadi ilitimizwa katika ufufuo wa Kristo Yesu. Na jambo la tatu ambalo ni muhimu sana ni fakti ya kwamba katika maneno ya Luka kuhusiana na mtindo wa Yesu wa kufundisha kwenye Luka 24 inatufanya tuone kwamba Moses ndio mwanzo, foundation ya maandiko wa maandiko katika maandiko matakatifu. Yani Moses ndio msingi, is the beginning, the foundation of the writings in the Holy Scriptures. Yani hivi, yeye ndiye mtu wa kwanza katika maandiko matakatifu aliandika kuhusiana na ahadi ya Mungu ya uzima iliyotimizwa katika ufufuo. Nasema hivi, Musa ndiye mwandishi wa kwanza kutoka katika maelezo ya Kristo na kutoka katika mtindo wa Yesu wa kufundisha, ambaye aliandika kuhusu ahadi ya Mungu, yani uzima, ile ya uzima ambao ilitimizwa katika ufufuo. Na kimsingi kabisa kuna ushahidi kwamba kitabu cha kwanza ambacho Musa alikiandika ni Genesis, kitabu cha Mwanzo. Lakini ni vizuri kufahamu kwamba Musa hakuwepo physically katika kitabu cha Mwanzo. He was not physically present in Genesis. Musa hakuwepo Mwanzo wakati Mungu anaumba, sijui nani na zile story, hakuwepo. Ye mwenyewe anasema hivyo. Anazungumza katika kitabu cha Kutoka kwamba alizaliwa kutoka kwenye kabila la Lawi. Kwenye kitabu cha Kutoka unaweza kusoma Kutoka 2:1 mpaka 10 ukapata story ya Musa ya kuzaliwa kwake. Hiyo ukiwa makini kufuatilia katika maandiko utajua kwamba Musa alizaliwa katika Kutoka 2 baadaye sana, ambapo Yusufu alishafariki, kina Yakobo wamefariki, wamekufa. Sasa unaweza ukaona kabisa kwamba hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba aliandika kuhusu historia ya Wayahudi, yani taifa la Israeli, kutoka Abraham mpaka Yakobo, katika kitabu kile cha Mwanzo. Yani huku kuandika kwake, kwa sababu tumesema kwamba hakuwepo Musa, hakuwepo kwenye kitabu cha Mwanzo. Musa amezaliwa katika kitabu cha Kutoka baadaye sana. Yakobo amekufa, Yusufu mwenyewe amekufa, akazaliwa kutoka kwenye kabila la Lawi, moja ya watoto wa nani? Wa Yakobo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ile historia aliyoandika ya Wayahudi, taifa la Israeli, kutoka Abraham mpaka Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo, aliipokea au ilikuwa committed kwake kwa njia ya mdomo, tunasema via oral tradition. Kwa maneno mengine, hizi story zilikuwa zinajulikana kwa Wayahudi na zikapitishwa kizazi hadi kizazi, yani zilikuwa passed down from generation to generation, zilikuwa zinapitishwa kizazi mpaka kizazi, yani wanarithishana kwa neno la mdomo, kwa kusimuliana kutoka kwa wazee wao. Kwa wazee wanapeleka story kwa kizazi kingine. Kumbuka pia katika miaka hiyo walikuwa wanaishi miaka mingi, miaka 750, miaka 500. Kwa mtu anaweza kawa mzee anaona vizazi hadi vya cha saba huko cha nane, yeye bado anaishi, anakuwa na vizazi vingi sana mbele yake. Kwa hiyo walikuwa kuna utunzaji mkubwa wa habari mbalimbali za mambo na ahadi ya Mungu pia iliyokuwepo tangu kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo ukiangalia zile story na historia ya taifa la Israeli pale, Musa alipokea kutoka kwa wazee, kwa sababu hizi habari zilikuwa zinajulikana kwa Wayahudi, zilikuwa zinaambukizwa kizazi hadi kizazi kwa njia ya mdomo. Umeona eh? Kwa sasa ukisoma kwenye ile Yohana 5:46 anaposema kwamba kama mngelimwamini Musa mngeniamini mimi, kwa sababu aliandika kwa habari zangu, lakini kama hamuamini maneno yake, anasema mtawezaje kuamini maneno yangu? Kwa anasema Musa aliandika kuhusu mimi. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo anachomaanisha ni kwamba Musa hakuwa anaandika tu, hakuwa ana document tu historia kama mwanahistoria, Hapana. He was more than a historian. Alikuwa zaidi ya mwanahistoria. Katika kuandika kwake vile vitabu Musa vitano vile, hakuwa anaandika kama kutoa historia ya taifa la Israel, ya mambo ya uzao wa Ibrahim mpaka Yakobo. Kimsingi unaweza kuona alikuwa anachagua sana watu aliochagua kuwaelezea, kwa sababu kulikuwa na watu wengi, lakini alikuwa anadili na aina fulani ya uzao. Anasema habari zake, anatoa story, lakini ame streamline. Kwa Musa alikuwa na makusudi kabisa, hakuwa na makusudi ya kuweka tu historia, hapana. Haikuwa tu story, hakuwa tu story, lakini alifanya vile ili kufundisha kuhusu ahadi ya Mungu ya wokovu, ahadi ya Mungu ya uzima, ambayo hiyo ilitimizwa katika ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Hii ina maana gani? Katika maandiko ya Musa, yani kutoka Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, tutakutana na fakti za kihistoria kuhusiana fakti za kihistoria za matukio kabla ya kuzaliwa kwake na matukio baada ya kuzaliwa kwake, ambapo Musa alidokumenti si kama mwanahistoria tu, lakini katika kuelezea utimilifu wa ahadi ya Mungu ya uzima katika Kristo Yesu katika ufufuo. Sijui kama unanielewa. Yani kwamba nasema hivi, tunaposoma kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, tutaona kwamba kuna fakti za kihistoria za matukio yaliyotangulia kabla hajazaliwa na baada ya kuzaliwa kwake, ambayo Musa alidokumenti si kama mwanahistoria peke yake, lakini kuelezea ahadi ya Mungu ya uzima ama utimilifu wa ahadi ya Mungu ya uzima katika Kristo Yesu katika ufufuo wake. Na jambo la nne, kwa sababu Musa ndiye mwanzo au the beginning of the writings, mwanzo wa maandiko kuhusiana na ahadi ya Mungu. Yaani ahadi ya Mungu ya uzima inaanza kuonekana kwenye kitabu cha Mwanzo. Haipo hewani, sio kitu ambacho kilitokea tu kwamba Mungu akaona sasa, okay, sasa ndo nampeleka mwanangu na namtoa Kristo. Haianzii hapo. Hii imeanza kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa Musa aliandika kuhusiana na ahadi ya Mungu ya uzima na ambao unatimizwa katika ufufuo wa Kristo katika maandiko matakatifu. Kwa inatosha kusema kwamba waandishi wengine wote waliandika na kufundisha kutoka katika barua zake, kutoka katika maandiko ya Musa. Yaani waandishi wengine wote waliokuja mbeleni waliandika kutoka katika maandiko ya Musa. Kwa maneno mengine, Musa hakuwa na reference. Moses did not reference, wala hakuandika kutoka kwa mwandishi mwingine yeyote kutoka katika maandiko matakatifu. Kimsingi ni kwamba kila mwandishi aliyeandika alifundisha kutoka katika maelezo ya Musa kwenye vitabu vyake. Kwa manabii walifundisha kutoka kwenye maelezo ya Musa kwenye vitabu vyake. Yeye Musa hakumnukuu mtu mwingine yeyote. Yeye ndiye wa kwanza kuandika kuhusu ahadi ya Mungu wa uzima ambayo imetimizwa katika Kristo Yesu. Hii ina maana gani? Hii ina maana pia msamiati wa Musa, this is very important.